Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ni One by One TV. Wacha nikukumbushe usisahau kufanya subscribe ili uweze kupata notifications zetu mbalimbali, na fundi mitambo wangu pale yuko kwenye nyuma ya kamera ni Kedi Basam. Mwenye kwa kwenye microphone na kuandalia kipindi kitamu ni Suma Boy. Niko na mwanangu hapa, ngoja nimkuletee ili umuone. Oya, jamaa. Vipi?
Oh, a freshman.
Fresh kabisa.
Yeah.
Inakuwaje?
I'm okay.
Nakuona.
Yes, man.
Ulikuwa unatoka kwenye ndinga hilo, ndinga lako hilo ama?
Utaweza bana, wasanii sometime tunachukua kwanza ndinga kujirelax.
Okay.
Yeah, man.
Ndugu mpendwa mtazamaji, huyu ni Lizer Classic. Hapa Burundi tunamfahamu na kumtambua kwa jina la Lizer, lakini kazi zake ambazo mimi najua, sidhani kama wewe ndizo ambazo unamjua. Bro, nataka ujitambulishe kwa watazamaji ili waweze kutambua.
Yes. Yes, kwa majina mimi naitwa Emi na wengi wananiita Baba Lizer. Yes.
Okay, bwana Emi, mimi nakutambua kwa jina la Lizer.
Yeah.
Hebu tupe chimbuko la hilo jina, ilikuwaje mpaka ikafikia mimi nikutambue kwa jina la Lizer na watu wengine wote wakutambue Lizer?
Yeah, so unajua mimi watu wengi wananiita hivyo, wananiita wamoja Lizer, wengine Baba Lizer. Kwanza kwa ufupi, mimi ni mwanafunzi wa Lizer.
Lizer Classic Tanzania kule WCB.
Lizer Classic Tanzania, yule anayetumika kwa Diamond WCB. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya wote kazi, tulikuwa tumika kwa studio ya Buja Records hapa Bujumbura. Yaani mimi ndo mwanafunzi wa Lizer ambaye ameacha hapa Burundi. Yeah.
Ah, okay, good. Kwa hiyo wale ambao hawakubali kwamba Lizer ni Mrundi, unaweza kuambia nini?
Yes. Kuhusiana na hayo mi najua kwanza kwa mafupi Lizer ni Mtanzania.
Good.
Yeah. Maana mimi tuliishi na Lizer kitanda moja, shuka moja, kila kitu kimoja. Tumeishi naye miaka 5 mpaka wazazi wake kutoka Kigoma walikuwa nakuja hapa na wazazi wake wapo Kigoma. Sasa mtu akiniambia Lizer ni Mrundi haiendani, maana mimi nimeishi na Lizer miaka hii 5.
Labda nikuulize swali moja tu.
Yeah.
Kuna mtazamaji anasema du, huyu jamaa japo anasema kwamba eti ni mwanafunzi wa Lizer. Leo Lizer yuko anakula bata.
Yeah. Yes.
Anatembelea ndinga za hatari huko mabodyguard nyuma, anaenda anapanda ndege hapa na hapa.
Yeah.
Ashawahi kukukumbuka hata siku moja akupigia simu?
So kwa njia ya simu Lizer kwanza ni mtu wangu na tunazungumza naye kwa simu, hata kama anipatii hela, lakini mazungumzo, na unajua watu kwenye mafunzo hayaishi. Kuna mambo mengine ananisaidia. Yeah. Yaani hata kama asinipe hela, akiniongezea elimu ya kupiga biti vizuri nenda sambamba.
Good, labda ningependa nijue ni kipi ambacho unajivunia hii kazi yako hapa Burundi?
Yeah. Kwanza kuhusu hayo production ya muziki, kwanza naweza nikashukuru sana, maana kuna wasanii wengi au waproducer wengi wanasema da muziki haulipi, lakini kama muziki haulipi si waache. Lakini mimi kwa sasa hivi naweza nikajivunia Burundi, maana ninaishi, ninakula vizuri, ninafanya mambo mazuri kufuatana muziki. Yaani unanilipia hata nyumba, nakula vizuri.
Alafu inasemekana kwamba una watoto 7.
Yeah.
Unazaa sana kutokana na pesa unazozipata kwa mziki, ni kweli?
So kwanza kuhusu watoto jamani, mimi nina watoto hawa wawili.
Wawili.
Wa kwanza nilipozaa Lizer Classic wa Diamond pale kwa WCB kanieleza kwamba nipange mtoto jina yani.
Jina lake.
Sinaona yeye ni mwalimu wangu. Alafu nikapanga mtoto wa kwanza Lizer. Yaani mtoto wangu wa kwanza, ndio maana watu wengi wananiita Baba Lizer. Yaani mtoto wangu wa kwanza ni Lizer. Na nina watoto hao wawili, mwingine wa kike anaitwa Belidia.
Okay. Ndio maana na mimi nakufahamu kwa Baba Lizer.
Yes sir.
Nikajua labda ni mzee tu, mzee mzima tu, yani Baba Lizer, yani ni heshima fulani, kumbe mtoto wako ndio Lizer na wewe ni Baba Lizer.
Yeah.
Yaani kwa sasa Lizer ambaye yuko WCB Tanzania kwa Diamond, kwa sasa umemzaa hapa Burundi.
Yeah. Yeye mwenyewe akaniambia mtoto akizaliwa mpange Lizer. Yeah.
Okay, hebu niambie ni kipi ambacho una plani kesho kufanya na Lizer au kutoka kwa Lizer?
Mimi nina project na Lizer ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye simu. Sisi tumepatana ya kwamba unajua kuna wasanii wengi hapa Burundi wanakubali wanahangaika kwenda kumkuta Tanzania. Lakini tumeongea naye juzi juzi ya kwamba unajua tachia Lizer na yangu yanaendana.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa tulipoongea tukasema kwamba wasanii pale tena waende Tanzania.
Ina maana tufanye studio kwenye ile studio yangu, maana mimi na studio yangu. Wako nakuja kurekodi, wakitaka mixing na mastering tunaituma kwa Lizer, tunasaidiana, tunashare kazi.
Ah, okay, vizuri.
Yeah.
Vizuri kabisa. Labda ungetuambia address yako, studio yako iko wapi?
Yeah.
Ili kesho yake tukitaka kuimba, kurekodi, tuseme tunaenda kwa Baba Laizer, yani tuone vitu vikali kama vya Tanzania.
So studio yangu mimi kwanza naishi hapa Burundi.
Yeah.
Na hapa tulipo ni Burundi, Bujumbura. Mahali mimi ninapoishi ni Kinama, Quartier Gitega, 12e Avenue, namba 56. Na hapo hapo ndo mimi nina studio yangu mimi. Yaani mimi sipo yule producer wa huku na huko, nimejifunga nikatafuta studio ili nisaidie wasanii wale wa underground, wale wenye maisha mabovu mabovu, tusaidiane tuangalie kama muziki wataenda mbele. Yaani nina studio yangu mimi.
Yeah, labda nikuulize hivi, una studio yako na unatumika mwenyewe?
Yeah.
Ulishawahi kufikiria hata siku moja kwamba na wewe utainuaga hata wasanii watatu au wawili, useme hao mimi nataka niwatoe chini mpaka wafike juu, yaani nijivunie kabisa hawa wametoka kwa ajili yangu?
So unajua hapa karibuni kwanza nilikuwa kwenye Bantu Boy hapa pama siku zinazopita kabla sijakuwa na studio yangu.
Yeah.
Nilikuwa pale Bantu Boy na Endo Mike wa Penieli na mwenyewe boss Big Fizzo, unaona. Niliishi nao vizuri kwanza nawapongeza sana. Baada ya hapo nikutana na wasanii wengi hapo Bantu Boy. Lakini hapa karibuni nilipokuwa na studio yangu nikasema hapana, unajua kwenye maisha mtu anapaswa kujikomaza na kujenga vya kwake. Ila nimeshukuru Mungu maana tumeachana nao, sio eti tumeachana kivile. Yaani hata sometime nakwenda Bantu Boy natumika nikirudi, ila nina studio. Kutaka kuinua wasanii, nasema kwamba inua mtu ambaye anaitaka ainuliwe.
Yeah.
Kama kutajitokeza msanii ambaye anaisikiliza kipindi hichi underground, ila ana moyo wa kuendelesha kazi yake, aje nimsikie na aoneshe bidii, tutasaidiana.
Asante sana.
Yeah.
Nafurahi sana. Baba Laizer.
Yeah, man.
Labda ningependa nikuulize tena kitu kimoja.
Yes.
Ni kipi ambacho umesahau kufanya leo kabla kufika hapa ulipotoka nyumbani?
Yeah. Mimi unajua kitu kenye nimesahau kufanya leo, kwanza nina program za watu wengi, nina nyimbo ambazo na mix hata kwa watu wenye wako nje. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa na mtu yuko Marekani, nilikuwa nafanya mixing and mastering. Kwa hiyo inapendezewa hata msanii yuko mbali, mimi na uwezo wa kutumika naye tu, anatumana project, mimi namfanyia mixing and mastering.
Good.
Yeah.
So, asante, tunafurahi kwa ujio wako.
Thanks.
Mungu akulipe. Kila laheri.
Asante sana. Na mimi nawashukuru TV One by One. Namshukuru pia ndugu yetu pale kameramani ndugu Isa. Thanks you. Na ndugu yetu hapa
Suma boy.
mwenyewe jiseme bana.
Suma boy.
Suma boy.
Yeah.
Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Na TV One by One watu waitizame sana, wabonyeze kengele pale na waitane kwa wingi. Nasema asante sana. Emi ninayeongea hapa. Thanks.
EMI Pro Baba Laizer huyu tuko naye hapa na hili ni ndinga lake, anaenda kuwasha ndinga.
Yeah, man.
So, mzee.
Yeah, man.
Njoo njoo njoo.
Yeah. Oya vipi man?
Sina ndinga baba. Utanipa lift.
Haina shida, panda twende, panda twende.
Yaani utanipa lift. Kaandae bana, acha niage washikaji hapa. Ndugu mpendwa mtazamaji wa One by One TV, wacha nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye ulitoa fursa ya kuwa pamoja nasi kwa huyu muda, na sina kingine cha ziada zaidi ya kusema asante sana. Acha nikukumbushe tena, usisahau kufanya subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu mbalimbali, na pia fanya share ili uchangize na wenzako kipindi hichi waweze kupata faida tofauti. Labda kuna underground ambao wanahitaji kuinuka, wapate nafasi ya kuinukia. Asante sana.